Bana, ninachokitumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu. Karibu na karibu tena dimbani, tunakutana hapa hapa Data Sports kwenye ulingo wa kujidai bwana. Njoo tukujuze, hatimaye Young Africans sasa wanataka walete sifa kwenye mashindano ambayo wanataka kushiriki, maana si kusajili huku inaitwa ni kuchukua, kuweka wa wamefanya tena bwana wananchi. Sasa kabla sijazungumza chochote juu ya usajili ambao umefanywa na klabu ya Yanga, taarifa njema bwana ni kutokea Yas, ni kwa sababu Yas wanatupa luta nzuri bora bomba na za kisasa, yani internet zao zina kasi zaidi. Wajaribu sasa ili uweze kujionea utofauti, gharama zake ni nafuu, yani kitonga mseleleko. Yas bwana wameamua kila Mtanzania asiteseke na internet. Sasa utachagua mwenyewe juu ya Yas kwa sababu vifurushi vyao pia viko kwenye bei tofauti tofauti. Cha kufanya unaweza kupiga nambari ambayo Paco ameipitisha hapo chini ili uweze kupata mambo mazuri. Florence Lenatus, uko vizuri?
Mambo yanaenda.
Mungu mwema, mbona unafurahi? Nini shida?
Ah, kuna mtu mmoja akaniuliza swali hivyo, wewe una allergy na nini?
Wewe
Wewe, mfano kama wewe una allergy na nini?
mimi
Sasa kwenye masuala ya mankuli.
mi ala mjiwe kaka. Mimi kwenye chakula ala mjiwe.
Wewe wanasema wakishua, yaani wakishua kuna muda unamjua tu. Oh, sijui maharage, mimi maharage yananisumbuaga.
Yeah. Yeah, nisumbua tu.
Mwingine eti mwingine anakwambia nyama. Ah, ndugu yetu nyama kabisa, protini hiyo.
Mi ala mjiwe kaka.
Yaani wengine labda uchukue chakula utuweke michango humo ndani. Na hata ukiweka michanga tunapembua.
Sababu mimi si mtoto wa Uswahilini. Si wengine tumezaliwa Uswahilini, tumekulia Uswahilini, kila chakula unapeleka miguu ya kuku nini. Kwa hiyo mimi ala mjiwe kaka.
Kuna mwanangu mmoja kaleta ananiambia samaki. Siku tumepika samaki anasema mimi sili samaki kabisa yani.
Kuna watu wana mambo ya ajabu.
Yaani uangalia wewe unajua kule kumkata jicho mtu unasema huyu wa kiume kweli huyu.
Kuna watu wana mambo ya ajabu. Mimi labda nipigwe marufuku hospitalini.
Hata ukinipiga marufuku nitajaribu.
Bwana tumtazame Celestine Ecua ni miongoni mwa wachezaji ambao walizungumzwa kwelikweli, wanakwenda Ulaya, wanakwenda Ulaya, lakini kuna nyakati wekundu wa Msimbazi Simba walimtaka.
Ah, Wazee wa mazungumzo.
Wazee wa mawasiliano bwana, Simba wako vizuri kwenye mawasiliano.
Hiyo story bwana. Hiyo story nilisikia kwako. Yaani kuna mwana akasema, ila timu yangu bwana. Kwa mawasiliano hivi.
Wako vizuri.
Sijui akifanyaga mawasiliano salio linaisha. Yaani
Bwana hawamalizi, yaani wewe ukifanya mawasiliano ndio kina Pacome, kina Aziz Mayele, ya hata kipindi kwa anakuja Khalid Aucho, wote hawa Simba ndio walianza mawasiliano.
Of course. Hata Mayele ni mchezaji ambaye tulipata story yake naye pia.
Kwa hiyo kwenye mawasiliano Simba bwana unawapa big up yao. Kwenye mawasiliano Simba wako vizuri.
Yeah. Oh, unamtumiaga. Usikute ndio maana unamtaki Mangungu. Usikute mzee watu na anapewaga wewe, hebu mchekie kuwe hapo kama anaweza akaja kwa hiyo mfumo unasikia. Ecua mbona kama eleweki. Ah, tuachane naye basi tutafute.
Au anafanya mawasiliano na shida ya lugha, au anayefanya mawasiliano na shida ya lugha.
Hapa
Maana mimi sielewi ujue.
Lete maneno Cisco.
Bana, dola 150,000 zimetumika kumaliza dili.
Kama milioni 200 hivi, 260, milioni inaitafuta 300.
Milioni 300 hiyo, 300 na kitu, 300 na kitu hiyo.
Of course. Okay?
Dola 150,000 kama milioni 300 na kitu. Bana amecheza kwanza kwa mkopo pale ASEC Mimosas. Wengi wanajua ni mchezaji wa ASEC Mimosas, lakini Celestin sio mchezaji wa ASEC Mimosas, ni mchezaji wa Zomoni, si ndio?
Yeah.
Timu yake inaitwa Zomoni ya kule kule Ivory Coast.
Yeah, Cote d'Ivoire, Ivory Coast, yes.
Unanipata vizuri, ila Zomoni bwana ilimtoa kwa mkopo kwenda ASEC Mimosas alipocheza kwa mafanikio makubwa.
Yes, yeah. Okay. Ni Zoman. Yes.
Zomani, yes, na ndio Young Africans walimuona pale kwenye timu ya Zomani. Unanipata vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Amefanikiwa kuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast. Unanipata vizuri?
Niko na wewe.
Yanga kazi yao sasa ni kuwabeba ma MVP. Kumbukwe MVP Stefan Kiaziz awahi kuwa MVP, yes.
Hivi Jean Charles Ahoua naye alikuwa MVP, si ndio? Yeah, Pacome alikuwa MVP.
Yes.
Aziz Ki alikuwa okay.
Alikuwa MVP. Yeah, unanipata vizuri?
Nakuelewa.
Sasa binafsi tulilizungumza hili nafikiri. Yeah. Nataka pia nayo tulitazame vizuri limekaaje.
Oh, kwa sababu ukimwangalia Ecua anacheza nambari ni second striker. Yaani nimemfuatilia kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Nimenitumia siku nzima kumfuatilia Ecua kwa umakini sana. Ni second striker, ni mchezaji ambaye utamfurahia endapo utakuwa na striker uwanjani, alafu na yeye ndo awepo acheze kama second striker.
Yeah, ni mchezaji mzuri. Yeah.
Sasa tulikuwa tunajadiliana mimi na wewe, nikawa nakuuliza, kwa hiyo kwa usajili Fei, si unanielewa? Fei Nesa anatajwa kutoka Young Africans, si ndio?
Yeah.
Kuna Pacome, si ndio?
Yeah.
Aziz Ki ndo huyo.
Anarejea.
Si unanielewa eh? Aziz Ki anarejea kwa sababu kwa inavyoonekana kocha Mohamed wa kikosi cha Wydad ni kama hajafurahishwa na utendaji kazi wa Stephane Aziz Ki. Huko nako kuna mengine mengi tu ya kuchambua kwa sababu mchezaji ampata muda mchache sana wa kuonyesha uwezo wake.
Yeah. Wa kucheza, lakini mwalimu anasema muelewi.
Si unanielewa? Bado amuelewi. Lakini vitu vingine ni tactical tunaweza tukachambua siku nyingine. Lakini hapo hapo kuna Clatous Chota Chama. Si unanielewa eh?
Na kupata vizuri.
Yaani hawa wote ni wachezaji ambao wanacheza namba hii, namba moja.
Moja.
Kwa hiyo ukiangalia hapo kuna competition kubwa sana ya namba. Unanielewa?
Yeah.
Na kwa Young Africans unaweza ukajiuliza ni timu ambayo pengine isingekuwa na uhitaji wa mchezaji nambari 10. Si unanielewa? Yaani kwa sasa hivi kwa Young Africans isingekuwa na uhitaji wa mchezaji nambari 10.
Yeah. Namba 10.
Yaani pengine kwa Young Africans sasa hivi tungekuwa tunasikia wanatafuta hold midfielder, wanatafuta center back, wanatafuta wings back, na hao ndio wachezaji ambao
Tena hapo kwenye namba 6 ndio alitakiwa waanzie hapo hapo kwanza.
waanzia hapo hapo. Lakini it's okay, unajua kwenye football Cisco, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa sababu ya mchezaji kuweza kusajiliwa. Mfano wa Celestine Ecua kusajiliwa na kikosi cha Young Africans, sawa, inaweza ikawa ni sababu za kiufundi sana. Yaani mimi nimeweka kwenye vitu hivi viwili, sawa eh?
Viwili, okay.
Kuna sababu ya kiufundi, lakini pia inaweza ikawa ni long term project. 2001, si ndio? Maana yake ni miaka 20 na ngapi? 23. Mtoto mdogo sana, si ndio? Maana yake 23 unaweza ukampata misimu hii minne mpaka 27 bado akakuoffer the same issue, kwa sababu sasa hivi ndio yupo kwenye kipindi cha ku grow up kwenye football.
Minne.
Si unanielewa? Yaani ndio muda ambao Ecua anakuwa kwenye football.
Ya kupata vizuri.
Si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kusajiliwa kwa Ecua kwenye kikosi cha Young Africans, it means Yanga wanapaswa kushift kwenye mfumo ambao siku zote wamekuwa wakiutumia 4-2-3-1. Si unanielewa? Kwa sababu Ecua anacheza kama second striker. Kama mwalimu sababu Ally Kamwe alisema mwalimu tayari yupo Tanzania. Kama ni kweli ameshiriki kwenye usajili wa huyu mchezaji, it means huyu Young Africans msimu ujao tuone wanashift kwenye mfumo wa 4-2-3-1 na kuwa na kucheza na striker wawili mbele. Yaani mfumo wote kama ni 3-5-2 au ni 4-4-2, lakini mbele kuwe na wachezaji wawili.
Wawili, okay.
Kama mchezaji huyu amesajiliwa kwa lengo la kuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni mwalimu achague kupunguza kiungo mmoja katikati pamoja na kutokucheza na nambari 10. Si unanielewa?
Yeah.
Yaani kati ya Stephane Aziz Ki kama atarudi kucheza Young Africans, Pacome Zouzoua kama ataendelea kuchezeshwa nambari 10, Clatous Chota Chama au Faisal Salum kama atarudi kwenye kikosi cha Young Africans, it means hao wote wanapaswa kuanzia nje ili Ecua afanyeje? Aanze. Au utoe midfielder mmoja kwa maana ya attacking midfielder asicheze, Mudathiri Yaya, Duke Abuya au yoyote, si ndio?
Okay. Okay.
Alafu huyu mchezaji apate nafasi.
Kapata nafasi.
Unanielewa?
Lakini pia Ecua, na kukatisha kidogo, ni mzuri pia akiwa anatokea pembeni. Na mara kadhaa pia Ivory Coast alikuwa anatumika kama winga wa kushoto au winga wa kulia kwa sababu anaweza kucheza mbavu zote hizo pia.
Kwa hiyo maana yake Yanga wamesajili mchezaji ambaye tunasema ni what purpose. So unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana pia si shift kwenye timu, si shift kwenye mfumo ambao siku zote imekuwa ikifanyaje?
Yeah, yeah.
Ikiutumia. So unanielewa?
Okay. Yeah.
Lakini to me ukiniuliza usajili wa Ecua nitakwambia ni ukiachana na hizo option mbili ambazo nimekupa, lakini naongeza option nyingine tena kwamba ni tunasema ni nani, yani anasajiliwa kwa lengo la rotation. Si unanielewa? Yaani unakuwa na kikosi ambacho ni kipana, si ndio?
Yeah.
Kinachompa fursa mwalimu ya kuchagua leo nianze na nani. Lakini wote wana produce the same issue wanapokuwa uwanjani. Si unanielewa?
Okay.
Jana tulikuwa tunazungumza nikana nakwambia lazima timu yoyote ambayo inahitaji kucheza, yani timu yoyote ambayo ni kubwa inahitaji kuweza kupata matokeo, si ndio?
Yeah.
Lazima iwe na wachezaji ambao ni wengi, sio wengi tu, wana quality ambayo haitofautiani kwa kiasi kikubwa, si unanielewa?
Okay.
Kwa maana tukawa tunazungumza nikakwambia mfano Stephane Aziz Ki, si aliondoka Young Africans, zilikuwa zimebaki sio game tatu, si unanielewa? Lakini kutoka kuondoka kwa Stephane Aziz Ki haujasikia kelele nyingi sana kwenye kikosi cha Yanga. Kwa nini? Kwa sababu Kuna wachezaji ambao wamereplace ile nafasi, then wakatoa at least half ya kile alichokuwa anakitoa Stephane Aziz Ki.
Yeah. Yeah.
Si tuko pamoja?
Okay.
Kwa hiyo kwa Ecue, kwa Young Africans usajili wa mchezaji kama huyu, mambo matatu si unaweka.
Yeah, tuko pamoja. Yes. Yeah. Ndio.
Moja, tunasema ni tactical sign, kwa maana ya ni usajili ambao umekaa kiufundi zaidi, si unanielewa vizuri Cisco?
Yeah. Nakupata vizuri.
Lakini mbili, ni usajili ambao una lengo la kuongeza rotation kwa mwalimu, kwa maana mwalimu anakuwa huru kuweza kuchagua leo nianze na nani, si unanielewa?
Okay. Na nani? Okay. Yes.
Kwamba Max leo pumzika, Ecue kacheze winga, si unanielewa?
Yeah.
Lakini Pacome, hebu leo nenda kacheze kama namba 10, Ecue nenda kacheze winga, si unanielewa?
Sawa, yes, nakuelewa vizuri kaka.
Lakini ni mchezaji ambaye kwa namna nyingine unaweza ukaona ni usajili ambao una lengo la long term project. Kwa nini? Kwa sababu usi expect mchezaji kama huyu anaweza akapewa 2 years contract. Si unanielewa? Kwa sababu mwaka 2001 anazaliwa. It means bado ndo kwanza anakuwa kwenye soka, afu kipaji chake tayari kimeshaonekana.
Okay.
Unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo Young Africans lazima umpige hata contract ya miaka 3 na kuendelea. Kwa sababu unaamini atanisaidia sio kwa leo, sawa, kwa misimu mingine miwili zaidi ninapokuwa naye kwenye kikosi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni usajili ambao pengine umelenga kuendeleza project ya Young Africans ambao walishaianza muda mrefu. So unanielewa?
Yeah. Yeah.
Yaani unajua ukikocha siku zote kocha, yani anapokaa hivi anaweza akakwambia huyu Pacome huyu ni mzuri, lakini kwenye 2 years to come huyu anaweza asiwe in the same performance. Unaelewa?
Yes.
Huyu Chama yes ni mzuri, lakini miaka miwili ijayo huyu anaweza sio kwenye the same performance. Unanielewa? Huyu Aziz Ki ni mzuri. Unanielewa? Lakini 2 years to come huyu bwana, huyu jamaa hatakuwa kwenye the same performance.
Okay.
Unanielewa?
Yes.
Yaani siku zote professional coach anakuwa na vision. Yaani anaweza akaona huyu mchezaji mzuri, mchukue mlete. Unanielewa? Mfano kama Nabi alivyomchukua Clementino Mzize kutoka China akamleta juu.
Yes.
You never know Nabi aliona nini kwa Mzize. Unanielewa? Yaani akikaa hivi na wachezaji anajua huyu ni mchezaji mzuri, huyu mchezaji mzuri.
Yes.
Ndio maana siku zote timu yote isipopata matokeo huwa tunaenda direct kwa coach, kwa sababu kocha amepewa, yani ana vision, ana kitu kinaitwa vision, kuona kitu kutoka kwako, kwamba nikikupa nafasi wewe unaweza ukafanya wonders.
Coach. Okay.
Unanielewa? Unakumbuka vizuri Zinedine Selari, yule mchezaji wa Azam, ile game dhidi ya Simba, anaingia ana score. Anasema mimi kocha aliniambia kuna kitu fulani nimekiona pale kwa Simba. Go and do it. Wewe naamini unaweza ukafanya. Maana Rachid Taoussi aliona kitu kwa Zidane, akamwambia nenda kafanya.
Yeah.
Juzi Simba anafungwa na Young Africans goli 2-0, Mzize anatokea sabu. Ulimsikia Mzize alisemaje? Mzize alisema kocha aliniambia wewe ni jembe langu na kuamini, nenda ukafanye wonders. Yaani kocha anapotazama hivi game kuna kitu cha tofauti yeye anakiona. Yaani kifaini. Anaweza kama wachezaji wengi sana lakini anasema niletee fulani.
Yeah.
Fulani anaweza akaingia akafiti.
Akafanya jambo, yes, ndio.
Si unanielewa? Kwa hiyo kwa Young Africans pengine kocha aliye naye sasa hivi, si ndio? Tayari kuna kitu amekiona. Yaani usajili wote ili utiki pia kwenye timu ni lazima kocha ndio awe sehemu kubwa ya ule usajili. Unaelewa? Yaani kocha yeye ndo awe wa kwanza kudhibitisha bwana it's okay, scout yenu amefanya kazi nzuri, lakini tumii mchezaji sidhani kama atanifaa.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kocha yoyote duniani Cisco anapokwenda kuchagua kikosi kwa ajili ya kucheza na timu yoyote ana vitu vitatu anavyoviangalia.
Ndio.
Si unanielewa? Cha kwanza formation. Si unanielewa? Formation ambayo itaendana na aina ya players alionao kwenye timu.
Sawa.
Unanielewa? Kwa hiyo mwalimu kumhitaji Ecue, pengine yeye anajua aina ya mfumo ambao siku zote amekuwa akiutumia, utamruhusu kuwa na mchezaji kama Ecue.
Yes.
Unanielewa? Lakini nyingine aina ya mpinzani ambaye unaenda kucheza naye. Unanielewa? Yaani mwalimu ambaye mimi nilikuwa namfuatilia vizuri Ally Kamwe amesema mwalimu ambaye wamemchukua kwa sasa hivi wako naye anaijua vizuri Young Africans na pengine anaijua vizuri ligi ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kama anaijua vizuri ligi ya Tanzania, it means anajua aina gani ya player ambaye naweza nikamtumia mimi kuweza kupata kile ninachokihitaji.
Yeah. Kupata ninachokihitaji, yes.
Labda akaona jina la Ecue ni yes, ni good player.
Okay.
Si unanielewa vizuri Cisco?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo ni vitu vichache ambavyo siku zote mwalimu yoyote huwa anaviangalia kabla ya kwenda kucheza na timu husika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaviita vision kwenye football.
Yaani mwalimu anaona kwa jicho lingine kwamba huyu ni hichi kitu hiki nikikifanya kitaleta faida.
Okay.
Ndio maana matokeo yote mabaya nimekwambia yakitokea tunakuja kwako mwalimu. Si unaelewa? Hili jambo bwana limeenda tofauti.
Yeah.
Why? Kwa hiyo kwa ku generalize ni kwamba usajili wa Ecua kwenye kikosi cha Young Africans, licha ya mchezaji ambaye anacheza kama second striker na mchezaji ambaye anaweza akacheza wing na wings back zote, it's okay, si unanielewa?
Yeah. Yes.
Lakini Pacome anacheza winga, Max anacheza winga, si unanielewa? Ni wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africans. Pengine ndio maana tukazungumza nikakwambia labda Yanga hawakuhitajika kuwa na aina hii ya player, si unanielewa?
Okay, yeah.
Lakini sababu zinaweza zikawa hizo, kwamba sababu za kimfumo, issue za rotation kwenye timu, kwa maana mwalimu anahitaji kuwa na kikosi kipana ambacho kitakuwa kinampa fursa yeye ya kuchagua wachezaji kwamba nianze na huyu nimalize na huyu, si unanielewa vizuri? Lakini pengine ni long term project ya Young Africans, pengine kwa miaka mingine ijayo wanasajili aina hii ya mchezaji kwa sababu wanaamini tutamtumia kwa zaidi ya miaka miwili au mitatu kwenda mbele, unanielewa?
Yeah.
Nilikwambia jambo moja kwamba Young Africans kwa sasa hivi ina aina mbili ya usajili ambao wanaweza wakaufanya kwa maana ya issue ya umri kwa wachezaji.
Okay.
Wanaweza wakatafuta mchezaji ambaye anaweza akaja kwa lengo la msimu mmoja, inawezekana hilo kwa Young Africans inawezekana, lakini kwa sasa hivi Young Africans pia wanapaswa kuwa wanaendelea kutengeneza project nyingine mpya.
Yeah.
Si unanielewa?
Sawa.
Yaani linapofika ni tunachukulia mfano wa tunasema kupika maharage.
Sawa.
Yeah, yani kabla hayajaiva vizuri, achana na maisha sasa hivi. Maisha sasa hivi tunatumia hizi nani zingine, nishati zingine. Zamani tulikuwa tunatumia kuni pamoja na mkaa. Nafikiri hata mkaa bado watu wanaendelea kutumia na kuni, si ndio?
Yeah.
Yaani ukiwa unapika maharage kwenye kuni, ili maharage yaive vizuri lazima uongeze kuni. Kuna zile ambazo zitafika sehemu zitawaka kwa kiasi kikubwa, si unanielewa?
Yes.
Lakini zile haziwezi kuivisha yale maharage, lazima utafute zingine mpya ambazo utakuja uongeze kwa lengo ya yale maharage, lengo lake ni kuiva. Si unanielewa?
Yes.
Kwa Young Africans kuna namna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakiwatumia, si unanielewa? Umri wao unafanyeje? Unasogea. That's why extension ya contract zao zinakuwa ni 1 year tu. Yaani sasa hivi Young Africans unaweza usisikie ni ngumu labda kumuongezea mkataba mtu kama Aucho miaka miwili, ukasikia unampa contract ya mwaka mmoja, sijui Chama unaweza kumpa contract ya mwaka mmoja. Si unanielewa?
Yeah.
Kwa nini hawampi contract ya miaka miwili? Kuna kitu kinaitwa age pia kwenye football, hicho nacho wanakiangalia kwamba huyu tukimpa miaka miwili, hiyo miaka miwili anaweza akaproduce the same issue ambao, the same product ambayo sisi tunahitaji at the Young Africans.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo kwa sababu bado tupo kwenye process ya development na tunahitajika kupata hiki na hiki na hiki na hiki, si unanielewa?
Sawa. Yeah.
So tunahitajika pia wakati tunafanya extension ya one contract kwa Chama pamoja na mchezaji kama Aucho, lakini pia muda huo tunapaswa tupate wachezaji ambao watakuja tuwatumie after Chama na Khalid Aucho kuondoka. Kwa hiyo hao wachezaji watakuwa nyuma ya Khalid Aucho pamoja na Chama, kwa maana ya kwamba tunakuwa tunawapa nafasi ya wao kufanyeje, kucheza.
Sawa.
Tunanielewa? Kwa hiyo after Chama na Aucho kuondoka, for example, tayari tuna wachezaji ambao wanaweza wakafanya replacement na gari likaendelea kuwaka kwa sababu tayari wana experience kwenye timu. Si unanielewa vizuri Cisco?
Yeah.
So ndicho ambacho mimi nimekiona. Si unanielewa? Wewe una kingine umeona?
Mimi nafikiri hakuna chochote nilichokiona. Ni Celestine Ecua huyo, tumejaribu hapa kumjadili kwa marefu na mapana, na ni sajili hiyo ndani ya klabu ya Yanga.
Ni Cisco, una uhakika gani kama nimemaliza?
Nafikiri akitua siku ambayo atatambulishwa pia tutapata wasaa mzuri wa kuzungumza.
Cisco, una uhakika gani kama nimemaliza?
Mimi naona umeshamaliza. Tumezungumza dakika 25 na kitu kwenye jambo moja la Ecua. Tunaweka nukta. Siku nyingine tutarudi tena hapa kwa ajili ya kumtazama kwa undani zaidi Celestine Ecua ambaye dola 150,000 ndizo ambazo zimemaliza dili lake. Mimi naitwa Cisco Juma, kamera yuko Pako. Kwa heri.